Mtazamaji, leo msimu mpya unaanza rasmi. Mechi ya kwanza kabisa katika msimu huu ni mechi ya ngao ya hisani, ni Liverpool dhidi ya Manchester City. Bila shaka hii itakuwa mechi kali sana. Tunajua kwamba Liverpool msimu uliopita walishindwa kushinda ligi kuu ya England, na leo hii naamini kwamba watataka kulipia kisasi, lakini Manchester City msimu huu pia wapo vizuri, wamejipanga vizuri. Rodri amesajiliwa kutoka Atletico Madrid. Nafikiri ni mchezaji ambaye kwa kweli atafanya mabadiliko katika kikosi cha Manchester City. Ana uwezo mkubwa wa kucheza kama kiungo mkabaji, na mimi naamini kwamba atachukua namba ya Fernandinho. Tukumbuke pia kwamba msimu uliopita Fernandinho alikosa mechi nyingi kutokana na kuwa majeruhi. Lakini Liverpool pia wapo vizuri, ngome yao iko imara. Van Dijk leo hii naamini kwamba atacheza kutoka mwanzo tena, na katikati Chamberlain amerudi kutoka majeraha leo hii naamini kwamba huenda atapata nafasi ya kucheza kutoka mwanzo kwa kuwa msimu uliopita hakucheza hata mechi moja na timu yake ya Liverpool. Lakini Manchester City bado wana wachezaji wengi sana wenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza. Sawa, Riyad Mahrez hatacheza leo, lakini Bernardo Silva msimu uliopita alikuwa kati ya wachezaji bora kabisa katika ligi kuu ya England. Vile vile kuna Aguero alionyesha kwamba bado hajazeka, bado ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli mengi, na wengi wanatabiri kwamba atafunga zaidi ya magoli 20 msimu huu pia katika ligi kuu ya England. Kwa upande wa Liverpool, Sadio Mane hatashiriki leo, lakini Origi msimu uliopita alionyesha kwamba yeye pia ana uwezo wa kucheza kutoka mwanzo katika kikosi cha Liverpool. Mohamed Salah leo hii atacheza kutoka mwanzo, ni mchezaji ambaye yupo katika hali nzuri ya kimpira, na katikati naamini kwamba Jordan Henderson, nahodha huyu wa timu ya Liverpool, ataongoza wachezaji wenzake, na mimi nawapa Liverpool nafasi kubwa kuibuka na ushindi. Nafikiri hii mechi ni muhimu zaidi kwa Liverpool kuliko Manchester City, na kwa kweli katika mechi za pre-season Liverpool wameonyesha ishara kwamba wapo vizuri sana.